Oh yes, mtazamaji wa Life Garage, imefika ile wakati ambao tuna celebrate. I'm telling you, hii ni segment ambayo tuna celebrate mtu ambaye amefanya kitu kimeonekana. He or she has either offered a solution ama kitu hapa ambacho amefanya. And today we are here to celebrate this legend. I'm telling you, he is a legend in East African gospel ministry. He's none other than Sifaeli Mwabuka. Wacha tukazidi kuingia tuone atatuambia nini, alizaliwa wapi na itakuwaje. This is Life Garage, Mihona Kenyanized, I'm your host. Twende kazi. Kuja twende tuone anafanyaje maneno yake. Karibu sana, karibu sana sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana, ninakushukuru sana. Naam, asante sana.
Karibu Kenya.
Kenya nimefika. Naam.
Unajua Wakenya wengi wanapenda nyimbo za mimi nikiwemo, mimi nikiwa mmoja wao. Mimi wimbo wako ambao napenda sana ni Shuka Tukuone Mungu Wangu.
Tuko ni Mungu wetu. Amen, ninashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru Mungu na pia nasema asante kwa Kenya. Kusema kweli ni number one kwa dunia. Watu ndio wananifuatilia, nimezungumza mara nyingi, ni asilimia zaidi ya 60 na wa Kenya. Kwa hiyo nawashukuru sana. Na nimekuwa kama nyumbani kwa sababu Kenya nimekuwa nakuja kila wakati sasa. Na hapa imekuwa kama nyumbani kwangu sasa. Naam. Naamini kwamba itatokea siku utanipatia hata ka plot.
Si plot, shamba.
Shamba.
Nataka tuanze mazungumzo yetu kwa sababu leo tunataka tuzungumzie maisha yako. Sifaeli Mwabuka ambaye si mwimbaji. Sifaeli alizaliwa wapi?
Sifaeli Mwabuka, mimi ni mzaliwa wa Tanzania. Kwa sasa japo naishi Dar es Salaam, lakini asili yangu ni kabila langu ni Mnyakyusa. Kama huku pengine huku wa Kenya wana makabila yao, kuna mwingine Mkikuyu, mwingine Mkamba, mwingine Mjaruo. Sasa mimi ni Mnyakyusa kabisa, OG kutoka mkoa wa Mbeya. Katika Tanzania kuna mkoa kutoka Dar es Salaam, kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya ni kilomita zaidi ya 890 mpaka unafika pale. Kwa huko ndio nikozaliwa, lakini nimezoea hiyo katika wilaya. Sisi kwetu tunaita wilaya, sijui nyinyi mnaiteje?
Kaunti.
County ya hiyo Rungwe, hiyo inaitwa Ruangwa Tukuyu. Ndiko nikozaliwa katika familia ya babangu Angolile au Yonathani Mwabuka.
Vizuri sana. Sasa Mwakyusa, hiyo ndio lugha sasa. Hiyo Nyakyusa sasa, hebu tusalimie kwa Nyakyusa, tusalimie hapa.
Nikiwasalimia kwa Kinyakyusa, mogonile utoa mule wakafu utoa mbombo. Hiyo ndio lugha yetu.
So umesema nini?
Hamjambo, mnaendeleaje? Habari za leo, habari za kazi.
Okay, sasa hiyo ya kwanza umesema ni Mugonire.
Ugonile.
So nataka kusalimia Ugonire alafu nijibu. Ugonire.
Ndaga.
Ndaga.
Ena. Kwa kirahisi tu.
Wow.
Ugonile, ugonile. Ndaga ena.
Aha, ndaga. Kwa Kiluhya sisi kwa hapa Kenya kwa lugha ambayo inaitwa Kiluhya, ukisema Mugonire unauliza umelala aje? Ugonire urie.
Mgonile yani sasa sisi ni kama vile hiyo hiyo kama haina utofauti kama umelalaje, lakini sasa inawakilisha kama vile umeamka sasa, ulivyokuwa umelala umeamkaje?
Wow. Haya twende shule ya msingi ulienda wapi mtumishi?
Shule ya msingi nilisoma katika hiyo kijiji iko huko nyumbani inaitwa Ruangwa Primary School. Nilisoma shule ya msingi tu peke yake, lakini baada ya kupass, nilipasi nikiwa tayari nimeshatoka hapo, wakati nisikizia matokeo yangu nikaamua kwenda mjini baada ya babangu kutengana na mamangu. Kwa nikamfuata mama kwenda kumsalimia baada ya kumaliza tu hiyo shule ya msingi. Nilipofika pale kukakaa, nikaanza kufanya kazi ya kuuza karanga. Unaweka karanga chini pale, unauza kwa fungu zile za huku usiku, hata bei 10, 5.
Njugu karanga.
Njugu karanga. Kwa hiyo mimi nilikuwa napiga kelele tu, njugu karanga, njugu karanga, njugu karanga. Kwa maisha yalikuwa mama huko anauza yeye viazi na nini sokoni na kadhalika kadhalika. Baadaye nikaona mama sasa ile njugu karanga za mama wacha endelee kuuza yeye mwenyewe na vitu vingine. Mimi ngoja nikatafute kazi. Nikaamua kutafuta kazi ya kuchunga ng'ombe. Nikaa naenda kukata majani huko wapi mbali nachunga ng'ombe. Nikaa nalipwa sijui kwa sasa hapa sijui nafika hiyo. Kwa hiyo pesa kama ni 50 ya Kenya. Ilikuwa ni 2000 and no, ilikuwa 1 1997 ndio niko hapo napanda hapo na 97, yes.
1997.
Sasa nyinyi unajua tatizo muongea kizungu sana. Sasa mimi mnivumilie, mimi naongeaga Kiswahili.
Sisi ndio tukijua Kiswahili sana sisi.
Semaga Kiswahili sasa hivi na hapa siongezei hata mambo ya 1990 90. 1997 ndio
Iko sawa. Kwa hivyo masomo ikasema ipumzike kidogo juu ya hiyo hali.
na Wakati nimekuja sasa kumsalimia mama hapo mjini, ikatokea sasa dadangu mmoja yuko Dar es Salaam akanitafuta kwamba alijua nimeshamaliza, wakati tukisikilizia sasa matokeo kwamba sasa nimepasi ama nimeferi. Sasa wakati ananitafuta akaambiwa kwamba niko mjini, kwa akatafuta nauli ili niende Nikafanya kazi huko kwake. Kwa nikaenda nikakuta tena kazi ile ya kuchunga ng'ombe, ya kulima mashamba, kukamua maziwa, kuuza maziwa, kuzunguka kwa mitaa. Unaona, ndio nikafanya kazi. Nikafanya kama mwaka mmoja, lakini alinipromise kwamba ningefanyikiwa kwenda nisomesha, lakini kuna mambo yakatokea yakasitofahamu. Basi Mungu akawa amepanga lingine, nikaamua kurudi tena nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikaendelea na maisha tena, nikarudi tena mjini Dar es Salaam. Nilivyorudi mjini Dar es Salaam nikaanza tena kufanya kazi tena hiyo ya ng'ombe. Unajua kama hujasoma bwana, inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo nikafanya tena kazi hiyo, kazi nikafanya, mambo yakawa ni mengi tu. Kuna kitu Mungu akata anataka kuniepusha nacho, kuna mambo yakatokea, mambo mengi ambayo ni story ndefu nayo pia. Lakini namshukuru Mungu nilishia tu ya saba, lakini baada ya kutokea matokeo ikatoka matokeo nikaambiwa nimepass. Baada ya kupasi baba tukawasiliana kwa simu nikiwa bado Dar es Salaam sana chunga ng'ombe. Akaniambia sasa mwanangu umepasi, inahitajika pesa kiasi 80,000 ambayo ni shilingi 4,000 tu ya hapa Kenya. Lakini tukafeli. Baba akasema ngoja nikauze shamba. Nikamwambia babangu, utauza shamba hii tunaanza tu. Vipi huko mbele tutakaoelekea? Utauza nini tena zaidi? Si utauza nyumba na utauza na nini tena? Mwisho usipate shida. Nikamshauri tu baba nikamwambia usihangaike. Ya Mungu mengi. Kama Mungu hajataka niendelee na shule ya upili, ameona niishie hapa, kuna kitu amekiandaa mbele yangu. Baba alilia hata mpaka machozi kwa sababu hakutegemea mimi ndio kijana pekee. Unaona, kijana wa kiume. Sasa hakutegemea kwamba niishie hapo, alitaka nifike mbali zaidi.
Oh, kwa hivyo wewe mko watoto wanne nyumbani?
Kwa baba na mama wanne. Yeah.
Wewe ni nambari ngapi kwa hao wanne?
Kwa wanne ni namba 3. Yeah.
Na huyu mke aliyekuja wa pili ako na watoto wangapi?
Kwa wako watano. Naam.
Aha. Baada ya pale sasa ninaona uko na mke, nimemuona ukiimba na mke wako kabisa kabisa. Maybe mke ulimpataje sasa?
Naye mke ni safari nayo. Unajua maisha yangu yote ni safari na maisha yangu yote ni miujiza. Kama nizungumza hata toka mwanzo nimewahi kuambia hata watu mashabiki zangu kuangalia, nikasema jamani, maisha nilikotoka mimi hata kuzaliwa kwenye ni muujiza. Niwahi kuzungumzia kwamba hata mimi nilikuwa ni wazazi wangu wenyewe hakutegemea kwamba ningeishi. Unaona? Lakini bado hata baada ya Mungu kuniponya kwa chumba hicho, kuleta muujiza wake na kuishi kuwa salama, lakini haikutosha, shetani akataka tu kunimaliza tena. Unajua nazungumzia na ili niweze kujibu pointi ya mke, ujue kwamba mimi maisha yangu ni muujiza mpaka nampata mke mrembo huyu, nao ni muujiza tu peke yake. Kila kitu Mungu akakipanga ni muujiza muujiza. Kwa hata mpaka wazazi wangu alipeka hata yuko kwa ganga kufanyeje nini ili nipone ugonjwa wa mpaka napona, lakini bado shetani nikiwa kule nyumbani akataka nichune ngozi mwagane, Mungu akanitetea akamtumia ng'ombe nikapona. Yote akapita hapo. Lakini nikizungumzia mpaka nakuja Dar es Salaam, niwahi kuelezea nikafika mara walitaka kunichoma moto, lakini kumbe yote Mungu amepanga, nataka mimi nimtumikie. Sasa mpaka ananipa hata mke huyu niliye naye nimempateje, ni story mpaka hata namshukuru Mungu, nasema oh Mungu, yani ulinichagulia mke best ambaye anaendana na tabia yangu, pengine haikuwa nzuri, amenitengeneza. Lakini pengine baba nashukuru kwa sababu amejua jinsi ya kujua kuvumilia katika tabu tulizozipitia katika, nikasema hakika namshukuru Mungu. Kwa mke nilivyompata Bwana, nilikuwa naenda katika matembezi. Tembea tembea yangu ujana ujana, hata hapo simjui Mungu. Nipo tu kijana tu, wanaita huku msera sijui nini, sijui mnahitaji kijana ambaye mjanja mjanja.
Msee fulani mnoma hivi.
Mnoma mnoma. Kwa nilikuwa mnoma mnoma tu, nilikuwa katika mitaa na mimi nikiwa na mawindo ya ujana. Na kweli nilikuwa kwenye mawindo ya ujana. Mawindo sasa nikapata dada fulani yule. Ni tunamfuatilia. Lakini kabla akapita huyu sasa. Mdogo wangu nikamwambia, dada huyu nimempenda jana. Akasema wewe acha tabia yako hiyo. Wewe achana naye. Utamweza wapi huyu? Nikamwambia hapana, nimempenda kusema kweli. Ni dada mbona mzuri, mnyenyekevu, anaonekana mstaarabu na anaonekana anajua maisha, ni mvumilivu. Hapo akasema uwezo ukampata. Nikamwambia mimi nitampata. Akasema tupinge, tukaekana sisi mambo ya ujana, akaweka kidole si nini. Sasa hauwezi brother. Brother huwezi. Nikamwambia mimi nitaweza. Ninaamini moyoni mwangu nashuhudia kabisa huyu ni mke wangu kabisa. Sasa wewe ulitaka kumfuata mtu, nikamwambia achana naye huyu, achana na kitu chochote kuanzia leo hii. Ni huyu tu mtadili naye. Akasema sawa. Bahati nzuri akapita, nikagundua alikuwa amepita mahali alikuwa anashonesha nguo. Unaona? Kwa nikamfuata yule ile mnaitaje nini? Fundi serem, nini?
Fundi wa nguo.
Cherehani, fundi nguo. Si mnaenda si tailoring si nini na nini?
Tailor.
Tailor si nini? Hiyo mnajua nyinyi. Fundi nguo. Kwa nikamfuata nikamwambia kuna dada ametoka hapa. Unamfahamu? Akasema simfahamu, mimi ni mteja tu, ni customer tu amekuja hapa. Lakini anakujaga mara nyingi anapita njiani. Nikamwambia hakikisha mtafute dada anapatikana wapi. Akafuatilia, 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 nikaja kumkuta tena namba mara ya pili. Tukakutana baada ya kuelekezwa, tukakutana pale alipo anafanya kazi. Akawa amesha nisahau.
Dada, unanikumbuka? Akasema mimi sikukumbuki. Kama nikumbuke, nilikwambia jambo hili na hili. Sasa mbona nishakwambia kwamba nina mchumba bwana? Nikamwambia bwana, huyo mchumba kama uliye naye sio mchumba wako huyo. Mimi ndio mume mwenyewe katika maisha yako. Kama na mchumba huyo, acha mwache hata sasa hivi. Nilimwambia hivyo wife, na yupo, mtamuona yuko, nimekuja naye, sio kwamba nasema uongo. Atasema kama zinadanganya, sidanganya. Nikamwambia kama hata uko naye unaishi naye huko kwa ndani, toka. Kwa sababu Mungu mimi ameniambia wewe ndio mke wangu.
Mungu amekwambia, lakini Yesu hujamjua Mungu. Wewe unaamini tu.
Mimi naamini hata kabla hata sijamjua Mungu, mimi naamini kwamba Mungu yupo. Maisha yote bila Mungu, yani ambaye uamini hata unajua hata mchawi unajua anajua Mungu yupo. Anajua shetani mwenyewe anajua Mungu yupo. Pamoja na ushetani wake. Kwa hiyo pamoja na ujinga wetu, lakini tunajua Mungu yupo. Ni viburi tu vyetu. Kwa nikaambia hata kama umenisahau, akasema nimekusahau. Nikamwambia hata kama una mchumba, tafadhali moyoni mwangu naona amani. Yaani niacha kila kitu. Akakataa.
Baadaye sasa mlifanya harusi ama mliambia ama ulichukua tu kama umeenda hivyo?
Yaani tulia, alikataa hiyo mara pili, ikaenda raundi ya tatu akakataa. Ikaenda raundi ya pili akakataa. Raundi ya tatu nikamfuata tena, tukakutana pale pale maeneo ambapo anashonesha nguo. Nikamfuata nikamwambia, hii sasa hii bwana, nazungumza hii ni mara ya mwisho, hebu kaa hapa nisikilize. Nakuuliza maswali mawili tu. Una mchumba ama huna? Ukisema ni naye, hii ndio biashara imeishia hapa. Nasema Mungu hakuwa wewe. Kwa niambie majibu. Akasubirisha tu sekunde kama mbili. Akaniambia sina. Nikasema imeisha. Twende. Tukaondoka, nikasema tukapate ile nyama choma ya kitimoto. Tukaenda kwa, na hapa nasikia anakumbuka na msimuliaga mara nyingi.
Ile ya mjini ile, muhitaji Mombasa.
Nyama nguruwe. Nyama nguruwe, mnaijua nyama nguruwe? Mnaijua nyama?
Poku sisi tunaitwa poko.
Mnaita pork. Sasa nyewe majina yenu. Pork hiyo tukaenda kula bwana. You can't believe it. Hata unanitazama, sisemi uongo na yeye anajua. Siku tumekaa ikafika kama saa 1, hakukuwa na dalili ya mvua, ilinyesha mvua. Kweli kabisa, sikudanganya.
Ikawa thibitisho kwamba hapo.
Nilimwambia nikamwambia, unaona mvua ilionyesha hii inadhibitisha kabisa kwamba wewe umeingia katika moyo wangu kwa baraka na Mungu amekusudia wewe tuishi na wewe. Na hapo sijui eti kwamba eti naimba kwamba eti labda utalea huduma yangu, wala ipo kwamba hii ni ya baraka kwamba tutafanikiwa maisha yetu yote. Unajua yeye anaweza akachukua tu kawaida akasema mzee labda pia mimi muongeaji naongea, akaona labda pengine aliamini nusu, hakuamini vizuri. Unaona? Kwa hiyo ikapita, ilinyesha mvua kama lisali moja hivi, afu ikakata, nikamrudisha kwao. Ikaisha.
Aha. Baadaye baada ya kumuoa sasa ikakuwa aje sasa, watoto mko nao wangapi sasa?
Kwanza mimi sikumuoa kwanza kwa hapo haraka haraka. Nikasema hapa nitachelewa. Nikasema nisubiri harusi, nyinyi kama vijana mnasema mpaka si mchango, si nini. Nikasema hii tutachelewa. Hii ngoja tufanye vice versa, aje kwa nyumba, wamtoe nyumbani kwao nije, afu harusi afanyike baadaye. Na ndio maana harusi yetu naona tuko na watoto na tukabariki harusi yetu. Kwa sababu baada ya kumpokea Kristo, ndio maana nasema tukaokoka pamoja. Kwa baada ya kuokoka tuko na sasa tunahitaji tubariki ndoa yetu.
Wow. Mko na watoto wangapi sasa hivi?
Tuko na watoto watano sisi.
Wataje majina zao yote.
Kuna Neema, kuna Angel, kuna Eda, kuna Sevido, kuna Sevia. Nimemsahau sijui nani. Wako watano hapo tayari.
Kuna huyu ambaye kuna huyu ambaye ako kwa video analia sana, huyu mwimbaji huyu.
Sasa huyu ni mtoto wangu wengine ambao tuko tunao wawili. Tuseme watoto wa kuwazaa sisi wako watano. Alafu watoto wengine wa kuwalea wako wawili. Kwa jumla tuseme tuko nao wa saba. Nimezungumzia nimekutajia wale wa damu sasa. Lakini ukijumlisha nao wengine tunakuwa tuko nao wa saba. Kuna mmoja ndio anaitwa Johnson Kamore, kuna Esther Timira. Yule anaelia na yule anaimba wimbo Imba mbingu zisikie. Ni watoto.
Wow. So, tukimalizia tu. Uimbaji umesema kwamba ulianza kuimba baada ya kuoa. Ulianza kuimba mwaka upi?
Nilianza kuimba mwaka 2007, 2007.
Ukiwa kwa ndoa.
Nikiwa kwa ndoa. Hapo nimejikaza Kiingereza. Nikiwa kwa ndoa 2007. Wakati huo tulikuwa tunasikiza radio kama mwingine pengine msikilizaji sasa hivi anasikiliza na tutazama hapa Mwangaza TV. Na mimi tukawa tumekaa na mke wangu tunaisikiliza sasa ile radio. Tunasikiza tukavutiwa na ile mahubiri. Tukavutiwa na ile mahubiri ya mchungaji. Hata tumkumbuke hata leo alikuwa anaitwa nani. Tukavutiwa, akasema Bwana anayetaka kumpokea Kristo awe tayari ashike radio. Nikamwambia mke wangu, mimi neno imenibamba. Nimekuwa vizuri kabisa hii maisha haya. Akasema hata mimi. Kwa hiyo sasa tujikamate, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tukaokoka hapo hapo. Baada ya kuokoka hata hatujui tunaenda kuabudu wapi, tunaenda kusali wapi. Maana alikuwa anaenda kanisani hata miaka 2 iliyopita, hauende hata kwa church. Basi baada hapo Tukaanza kupita hivi, tukakutana mwinjilisti mtaani anapita pita, akatusikia tunaongea lugha yetu. Basi akasema nyinyi Kinyakyusa.
Kichusa.
Nyinyi waambia ndio. Anasema "Ah, sawa, mimi ni mwinjilisti natoka kanisa fulani." Na hata kanisa ambapo nimeanzia uimbaji ilikuwa na watu hata 15 sijui kama ilifika. Tulikuwa na watu sijui 12. Nikaanzia pale nikaanza kupiga piga ngoma. Napiga ngoma kwa kanisa, kuabudu, kusifu, napiga ngoma. Ndio pale Mungu akaanza kunisikizisha sauti. Nianze kuimba. Naam.
Karibu sana. Ah, hiyo safari mzuri sana. Hasa nyimbo uko na nyimbo mingi sana sana sana. Uko na nyimbo mingi sana. Nikiangalia unajua nyimbo zako sana watu wazipenda sana hapa kwetu. Watu wanapenda nyimbo zako sana. Na nikiangalia katika hizo nyimbo zako unapata kwamba uko na nyimbo ziko na views mingi sana. Tuko na wimbo ambao uko na 18 million, ule wa Shuka Baba. Uko na Mtukuze Mungu uko na 11 million, Niko Hapa Baba Niguse 9 million, ule wa Washangaze Wajue 7 million, Tunaye Mungu 6 million. Wakati unatazama ukianza kuimba ulikuwa unajua utaifika hapo?
Kusema ukweli hapana, sikutegemea. Si katika views tu hizo, lakini ya nafasi niliyofika hapa mimi sikuwa na ndoto hiyo kabisa. Ni neema tu ya Mungu kipekee kabisa. Kila kitu Mungu alichokifanya kwenye maisha yangu imekuwa ni neema. Yaani mpaka unaona views hizo, mpaka hata kutambulika hata Kenya kunifahamu. Mimi nasema Mungu ni Ebeneza. Ninapopita kila mahala naona kuna watu wawili watatu wananifahamu. Kila nikikunja kuna watu wawili watatu wananifahamu. Nasema mimi ni nani? Mpaka najiuliza mimi ni nani Mungu? Yaani naona kwamba sikutegemea kusema ukweli. Mpaka hapa tunafika, mpaka hapa nafika ni muujiza tu kabisa.
Asante sana.
Mimi ni nani Mungu wangu? Ah, mimi ni nani? O Baba, shuka shuka tukuone Mungu wetu. Ninaitwa SIFAELI Mwabuka, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Niko hapa Mwangaza TV katika kipindi cha Life Garage nikiwa na kaka Mihona Kenyanized. Asante.